Assalamu alaikum guys, karibuni katika channel yangu ya mapishi, na leo nimewaletea recipe jinsi ya kutengeneza donuts. Mashallah, kama mnavyojua sikukuu iko karibu, so mashallah hii recipe mashallah donuts yako inakuwa sponge kama keki na mashallah ni tamu, mashallah ni ajab. So guys, nitaonyesha jinsi nitavyotengeneza. So guys, mahitaji ni kama yapo kama mnavyoona hapo kwenye video. So guys, kwenye kibakuli nitaweka mayai matatu, kisha nitafuatilia na sukari vijiko vitatu vya mezani. So guys, kama wewe ni mpya hapa kwa channel yangu, please usisahau kusubscribe, like, share link ya video na marafiki wenzako. Kisha guys, nitatumia siagi vijiko vitatu vya mezani. Siagi ambayo nimetumia nime melt kama mnavyoona hapo kwenye video. Kisha guys, mimi nitatumia maziwa, na maziwa hapo ninapochanganya hizi mchanganyiko nimetumia vijiko vitatu vya mezani, lakini mtakapoendelea kuangalia hii video mtaona nitatumia maziwa pia kukanda unga na pia nitatumia maji. So guys, endeleeni kuangalia. So guys, nitaanza kuchanganya mchanganyiko wangu, na mimi hapa nimetumia hand blender, si lazima, lakini yani ukitaka kufanyia kwa urahisi, mimi napenda kutumia hand blender kama mnavyoona hapo kwenye video. So guys, nitachanganya mchanganyiko, kisha guys nitaweka baking powder. Nimetumia baking powder kijiko kimoja, lakini kama hautumii unga wa self rising utaweka vijiko vitatu vya baking powder, vijiko vya chai. So guys, nitaendelea kuchanganya, kisha nitaweka vanilla essence. Si lazima, kama unataka unaweza kuweka arki ya iliki ama unaweza kuweka iliki, lakini mimi nimetumia vanilla essence. Kisha nitatumia kukumanga ama nutmeg. Si lazima, kila mtu ako na flavor anapenda. Unaweza kutumia iliki ama arki yote, flavor yote unapenda wewe unaweza kutumia. So guys, nitaendelea kuchanganya mchanganyiko wangu. Kisha guys, nilitumia unga wa ngano wa self rising vikombe vitatu. Si lazima utumie unga wa self rising, lakini mimi wanapenda, yani ni vizuri, unafanya inakuwa kama keki donuts zako. Lakini kama hauna unga wa self rising unaweza kutumia baking powder vijiko vitatu vya chai guys. So guys, nitaendelea kuchanganya mchanganyiko wangu kama mnavyoona hapo kwenye video. So guys, kama niliwaambia hapo mwanzoni, nitatumia tena maziwa, na maziwa nilitumia kama nusu kikombe, nusu kikombe kama mnavyoona hapo kwenye video. Nitaendelea kuchanganya mchanganyiko wangu wa unga, na nitaona ni bado uko mgumu kidogo. So guys, nitatumia maji kama mnavyoona hapo, maji kidogo. Kila unga yani uko na utofauti wake. Kuna unga mwingine ukitumia nusu kikombe ya maziwa uko sawa. So guys, we make sure yani ukitumia, angalia tu vile unga wako, usifanye unga wako ukakuwa mlaini sana na usifanye ukakuwa mgumu, yani uwe medium. So guys, manake hapa siwezi kukuambia tumia maziwa kikombe nusu, manake kuna unga, baadhi za unga ukitumia ni unga wako utakuwa mzuri, na kuna unga itakuwa bado yani uko mgumu mgumu. So guys, we make sure unaongeza maji kidogo, unaangalia mashallah, ukiona uko wastani, yani si mgumu na si maji maji. So guys, hii donut mashallah recipe ni rahisi sana na hauchukui time, especially sasa wakati wa sikukuu, mashallah ni rahisi kufanya hii recipe. So guys, nilipomaliza kukanda unga wangu nikauchukua nikauweka kwenye kimeza, kisha nikaanza ku roll kama mnavyoona hapo kwenye video. Kisha guys, nitaonyesha pia vifaa ambavyo nimetumia. Mimi nimetumia just kifuniko cha chupa hapo kama mnavyoona cha circle hivi, kisha nikatumia nozzle kufanya ile shape. Kama angalia hapo kwenye video mtaona. So guys, mashallah, especially now sikukuu imekaribia kufika, mashallah hii recipe ni ajab guys, jaribuni na mkijaribu hii video please guys, yani mkijaribu hii recipe guys, please munitag, nitaweka Instagram yangu hapo kwenye description down below. Kama guys mnavyoona, hauhitaji vifaa hapo tu nyumbani unatafuta tu kifuniko yote ambapo kwa circle shape. Kisha guys unafanya kama mnavyoona hapo kwenye video. Kisha nikatumia nozzle. Kama hauna nozzle unaweza kutumia chupa yote tu kidogo, kama kifuniko ya arki unaweza kutumia pia. So guys, endeleeni kuangalia. So guys, kama mnavyoona saa hii mafuta uko kwa moto na mashallah amekuwa moto. Hajakuwa moto sana, ni moto wa medium, moto wa wastani. So nitaanza kuchoma Donasi zangu. So guys, make sure ni moto wako si mkali sana, manake tunataka donasi hivi mashallah hivi vizuri. Manake moto ukiwa mkali utapata rangi lakini ndani utakuwa hujaiva. So guys, mashallah kama mnavyoona na upika. So guys, kama wewe ni mpya hapa, please guys msubscribe kwenye channel yangu, mulike video zangu. Mashallah niko na recipe ajab ajab. So guys, nitazi link hapa kwenye hii video mwisho wa video kisha. So guys, mimi wanapenda ni donuts zangu ziwe golden brown. Kila mtu jua anapenda ile rangi anayotaka. Mimi wanapenda iwe golden brown. Kisha guys, kama mnavyoona kwenye video, nitaanza kubadilisha. So guys, kama mnavyoona kwenye video, mashallah donuts zetu zimepata rangi mzuri. Kisha guys, nitaupamba kutumia icing sugar, na kama hauna icing sugar guys, unaweza kununua sukari nyeupe madukani. Kisha kama uko na ile tunaona ile blender ile ya kusaga vitu yani dry ingredients guys, unaweza kutumia usage unga wako mpaka I mean usage sukari zako mpaka upate ikuwe hivi unga. Si lazima uende dukani ununue icing sugar, lakini ni mimi wanapenda ni kama niko na haraka huwa nanunua, lakini kama sina haraka huwa nafanya hivyo, nasaga sukari yangu. Make sure umetumia sukari nyeupe. So guys, kama mnavyoona hivi ndio nitaanza ku decorate hizo donuts. Mashallah donuts ni laini. So mimi guys nimedecorate maanake watu wanaenda kula saa hii. Na unaenda kula leo. Yani nitafanya hivi itamalizika leo. Lakini kama wewe kwa mfano unatengeneza ya sikukuu, just pika uache upoe, alafu hiyo siku yake asubuhi yake ya siku ya sikukuu utaanza kudecorate. Maanake ukidecorate alafu uache siku ya pili yake itaanza kutoa maji maji. So guys, kama mmeona hizi video, yani kama umeangalia video hadi hapa guys, usisahau kusubscribe, like, share link ya video na marafiki zako. Mashallah, kama unaona mashallah donuts ajab ndani kama keki guys. Jaribuni hii recipe na mkijaribu please mnitag kwenye Instagram. Bye.